Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Awali hapa tuko Bora Imani na tumekuja kwa minajili ya kuja kulifungua jengo letu la msikiti, jengo ambalo ufadhili wake umetoka kwa mandugu zetu mbalimbali. Kuna mandugu zetu watatu ambao mmoja alitumia shilingi 20,000 na mwingine shilingi 30,000 na mwingine shilingi 50,000 ambaye ni mama. Kwa jumla itakuwa ni 100,000. Mandugu zetu hawa sikuwajua kwa sababu walinitumia kitambo na kile kitabu ambacho nilisajili majina yao kilinipotea. Na mama yetu mwingine naye wa kutoka Chuda akatutumia shilingi 350,000 na alhamdulillah tukaweza kulikamilisha jengo kama hili, na kama mnavyoona alhamdulillah jengo lapendeza, tofauti na jengo la zamani ambalo ni hili hapa. Watoto wanasoma chini ya banda, lakini alhamdulillah baada ya muda mchache hivi sasa watatoka hapa na wataingia katika jengo lao zuri linalopendeza inshallah. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Amujambo. Inshallah mmefurahi kuona jengo lenu? Inshallah. Inshallah baada ya dakika au sekonde watoto wetu hawa walikuwa wakisoma ndani ya banda hawatakuwa wakisoma tena chini ya banda, bali watakuwa wakisoma katika jengo hili la madrasa, jengo ambalo lapendeza.
Allahu
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hai, bismillah.
Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Basi tuendelea tu kutoa shukurani kwa mandugu zetu hawa wanne ambao ndio walioweza kulisimamisha jengo kama hili kupitia amana yao. Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu awabariki nyote na wote wale wanaoshirikiana na sisi kwa ajili ya kufanya khairat kama hizi. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunarudisha shukrani kubwa kwa Allah tabaraka wa taala kutuwezesha kukamilisha jengo kama hili kama unavyoliona. Pili, tunawashukuru wale ambao kwamba ilikuwa ni sababu ya kulikamilisha jengo hili kupitia ustadhi wetu Abu Shuraim na wale watenda kheri ambao wameweza kuchangia mpaka leo, walillahi alhamd, limekamilika jengo hili. Pamoja na kuwa mwanzo ilikuwa ni madarasa ya makuti ambao yaonekano hapo nje, leo alhamdulillah tumepata jengo ambalo kwamba kulingana na mnasaba wa wanafunzi hawa limewatosheleza kabisa. Kwa hiyo tunamuomba Allah tabaraka wa taala hawa ambao wameweza kuchangia kwa hali na mali, vile vile kwa wale ambao kwamba wameweza kuchangia kwa hatua zao, kwa haraka zao mpaka kufika kama hai, Allah tabaraka wa taala awawekee katika mizan za hasanati zao, kwa sababu hii ni moja katika yale mambo ambayo kwamba ni yenye kunufaisha kwa kuendelea, ambao ndio sadakatun jaria kubwa. Au vijana kila wakisoma hapa tunatarajia thawabu zitakuwa zinawafikia sasa wakiwa wako hai, vile vile wakiwa watakuwa wamekufa katika makaburi yao, ni zitakuwa thawabu ni zenye kuwafikia. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunatoa shukrani kubwa sana, na ikiwa pia labda kutakuwa pana upungufu mahali popote, basi pia chama ni wetu wa Sauti ya Vijana pamoja na ustadhatuni wetu atatueleza pale ambao pana upungufu, inshallah pia patakamilishwa kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa haya machache tunasema shukran, Wa barakallahu fikum.
Na tunabudi kukishukuru kikundi cha Sauti ya Vijana kwa kuweza kutufanyia jambo kama hili vizuri kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narejesha shukurani kwanza kwa Allah, ni mwenyekiti wa team Sauti ya Vijana Kipini Group Bwana Said Ali Hashim. Lingine narejesha shukurani kwa Ustadh Abu Shuraim kwa kutuamini kama Sauti ya Vijana, kutukabidhi amana ya pesa, na alhamdulillah leo hii tunafurahi sote. Na wale ndugu zetu ambao walitoa amana hii kupitia kwa Abu Shuraim, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awawekee katika mezani za sanati zenu, kama mlivyoambiwa na Ustadh Abdalla kwamba mwanzo ilikuwa wakisoma katika banda, leo hii wako katika madrasa mzuri. Tuwatarajia tutazidi kushirikiana na Ustadh Abu Shuraim kama tulivyowaambia. Lengo letu sisi ni kufanya vijijini, lengo letu sehemu za mashambani kuna changamoto nyingi sana, lakini alhamdulillah leo ni furaha kwa wanafunzi wetu, leo ni furaha kwa dada yetu. Lingine ningeomba kupitia kwa ndugu zetu watazamaji, leo tuko na madrasa mzuri alhamdulillah, tuko na kisima sehemu ya Bora Imani C, lakini kuna ombi moja ningependelea kwa dada yetu ama kwa ustadhatuni wetu Ustadhatun Malika, jengo lake si la kuridhisha. Yoyote mpenda heri kushirikiana na Ustadhi Abu Shuraim na Abu Shuraim kushirikiana na Sauti ya Vijana, basi tushirikianeni yoyote tu, lengo na madhumuni ili apate mahali mzuri. Nasema shukran wa barakallahu fikum.
Basi hatuna budi washukuru wafadhili wetu wale fa'il khair, wapenda khairi, Mwenyezi Mungu awabariki. Na hiki hapa ni choo cha madrasa, alhamdulillah tuona pia kimekamilika. Basi pia na hiki ni choo cha madrasa, mashallah.
Mmoja anaomba pale.
Kimoja cha wanaume na cha wanawake. Barakallahu fik.
Naam. Yafaa turegeshe shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi na kutujalia katika waja wake wema ambao Allah amejalia kwa kutoa misaada yao mbalimbali kwa ajili ya kusimamisha dini ya Kiislamu. Ama kweli twafaa turegeshe shukrani na kusema alhamdulillah. Ama alhamdulillah haifai tu kwa kuisema, bali yafaa kwa kuitekeleza. Yote haya tunamshukuru Allah. Tunashukuru tulikuwa tunasoma katika banda ambalo halidhiridhishi, lakini tunashukuru Allah na Abu Shuraim na Sauti ya Vijana kuchangia, na yule kila aliyechangia pia tunashukuru Mwenyezi Mungu, watoto wanasoma vizuri. Lakini niangalieni mimi kama mimi ustadha, nyumba yangu hata hairidhishi. Kwa hivyo naomba mwenye ambaye anacho chochote kile mnisaidie nyumba yangu angalau ijengeke vizuri. Na hilo ni moja. Mbili, mimi nafundisha wale watoto kweli, lakini sina mshahara. Kwa hivyo mwenye atakayekuwa nayo kunijalia anijalie, anilipe mwenye ambao atakuwa nacho, nilipe mshahara. Naomba, niombi, naomba kwenu nyinyi. Wal afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.